Kukaa karibu naye, anituliza patulivu, na moyo wangu ukipata jeraha, yeye atengeneza, aniepusha na dhiki za dunia hii. Ninaona raha nikiwa naye Yesu, ni raha tele kukaa karibu naye, anituliza patulivu, na moyo wangu ukipata jeraha, yeye atengeneza, aniepusha na dhiki za dunia hii. Ninaona raha nikiwa naye Yesu.
Kitakuwa je, Muhammad ni mtume wa kweli wa Mungu anayestahili kuabudiwa, Mungu wa kweli aliyeziumba mbingu na nchi na bahari? Hiyo ndiyo mada yetu ya leo, na mada hii ni nzito, na ningependa unisikize kwa makini na kila mmoja mpaka mwisho. Wanayekaribia kuja mahali hapa na wale wako mbali na wale wamefungwa, Baba waachilie waje wasikie hii mafundisho, ili pia wewe wanafunzi wakatangaze dini hii ambayo ulituachia sisi ili tuitangaze. Mapenzi yako yatendeke katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen.
Amen. Amen.
Asante. Unajua Mungu wa mbinguni mara nyingi hawezi kuacha watu wake kabla bado hajawaonya. Tunaelewana? Mungu wa mbinguni hawezi kuacha watu wake kabla hajafanya nini? Hajawaonya. Moja kwa moja tunaenda kitabu cha Yeremia 14:14. Yeremia, msomi wangu, upo?
14:14 mwalimu.
Sikiza habari hapo. Mungu anaonya watu vipi?
Biblia inasema,
Anasemaje?
ndipo Bwana akaniambia, hao manabii wanatabiri uongo kwa jina langu mimi.
Akakwambiaje? Mmesikia? Aha.
Mimi sikuwatuma wala sikuwaamuru wala sikusema nao.
Aha. Aha. Aha.
Wanawapeni unabii wa maono ya uongo na uaguzi na neno la ubatili na hadaa ya mioyo yao.
Mmesikia? Aha. Asante na ubarikiwe. Imeisha?
Ndiyo mwalimu.
Ikiisha wewe ubarikiwe sana. Unasikia? Mungu haezi acha watu wake kabla hajawaonya. Na haijaishia hapo. Torati 13 aya yake ya kwanza na ya tatu. Kwa wale Waingereza, Deuteronomy chapter 13 verse number 1 to verse number 3. Can you go ahead? Sikiza habari za Mwenyezi Mungu.
Inasema Torati 13 aya ya kwanza, kukizuka katikati yako nabii au mwotaji wa ndoto
Inasemaje? Aha. Aha.
akitolea ishara ya ajabu au ajabu, ikatukia hiyo ishara au hiyo ajabu aliyokuambia akisema, na tuifuate miungu mingine usiyoijua, tuitumikie hiyo.
Aha. Aha.
Wewe usiyasikize maneno ya nabii yule au yule mwotaji wa ndoto, kwa kuwa Bwana Mungu wenu
Ah. Aha.
yuwajaribu apate kujua kwamba mwampenda Bwana Mungu wenu kwa mioyo yenu na yote yenu yote na roho zenu zote.
Aha. Ah. Asante. Asante. Yaani kukuzuka nabii kati yenu akisema hivi namaanisha everywhere. Kuna mtu anaweza tokea akasema yeye ni nabii, msimfuate, akawaongoza katika miungu mingine. Remember yesterday, I told you about the name Allah is not the true God. Niliwaambia hivyo jana, si ndio? Hata Wakristo wengine unaweza kuta na rafiki wake Muislamu wanapokuwa wanajadiliana na kitu, utakuta ile amuoneshe yule rafiki yake Muislamu jambo lile ni la hakika, anamwambia walai, walai, walai mtume, yani Allah na mtume. Hiyo ulikuwa uko ujui. Nikawaambieni pia unaweza kuta kuna watu hasa ukienda kama hapa pwani, kichinjio kikubwa kiko pale Mazeras, utaweza kuta pale wale Waislamu ndio wanachinja na sisi Wakristo tunakula. Sisi Wakristo haturuhusiwi kuchinja, lakini ukisoma Qur'ani sura ya 5 aya yake ya 5 pale imewekwa wazi, wale wanaambiwa hata sisi vitu chakula yetu wanaweza kula na sisi tunaweza kula chakula yao, lakini ujue wale ndio wengi wanachinja kule kichinjoni. Wanapochinja yule mnyama wanatamka neno bismillah, yani kwa jina la Mwenyezi Mungu, Allah, bismillah, la la. Tunaelewana? Sasa ile mnyama inachinjwa kwa jina la nani? Allah. Yesterday I told you Allah was a pagan god.
Of Quraysh, Arab Quraysh. Na tukaona vile sala zao wanafanya, vile wanatoa watoto kafara, vile wanafanya nini, vitu kama hivyo. Na Muhammad baada naye kuleta dini ya Kiislamu akawaambia Waislamu ya kwamba fanyeni nini, muiteni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah. Nikawapatieni chapter 17 inaitwa Sura Ban Israel kwa Kiarabu, aya yake ya 110. Sasa ndio naona Yesu akatuambia, mara nyingi nilikuwa nawasisitiza hapa, chochote utaponunua iwe dukani, sokoni ama kwa mtu, hata kama kinafaa kuliwa, ni vizuri ukiombee. Kwa sababu ukiombea kama imechinjwa na ile jina la miungu mingine inatoka. Lakini leo katika Torati nasema kama nabii atatokea akitupeleka katika miungu mingine. MTUME Muhammad ametoka, hiyo ni ishara yake ya kwanza kuonyesha si nabii ya Mungu. Ametoka, ametupeleka katika nini? Katika miungu mingine.
Miungu mingine.
Ala ametutoa kwa Yehova ama Baba Mtakatifu ama Bwana wa majeshi ama Mungu wa kweli apasaye kuabudiwa, anatupeleka kwa nani? Kwa Allah. Tunaelewana? Hiyo ni ishara ya kwanza. Ishara namba 2, tunaelewana? Katika kitabu cha Petro wa pili 1:21. Hebu soma maneno hapo.
Petro wa pili 1 aya ya 21.
1:21.
Biblia inasema, maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena aliyotoka kwa Mungu, wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
Soma, inasemaje? Nataka usikie hiyo point. Unabii haukuletwa kwa ajili ya mapenzi ya wanadamu, bali wanadamu walinena wakiongozwa na nini?
Roho Mtakatifu.
Wakiongozwa na nini?
Roho Mtakatifu.
Wakiongozwa na nini?
Roho Mtakatifu.
Swali. Katika manabii wote, hata nilipokuwa kule msikitini tulikuwa tunaambiwa tunaamini manabii 124,000, lakini wale wakubwa ni manabii 25. Mmoja hapo akiwa Ibrahimu, Musa, Daudi, Suleiman na wengineo. Wale wakubwa sasa wenye kujulikana, hata Nabii Isa ambaye ndio Yesu. Lakini swali nikuulizeni, hawa manabii wote nimewataja walinena aliyotoka kwa Mungu akiongozwa na nini? Roho Mtakatifu, isipokuwa Muhammad. Shahidi Qur'an. Utanisomea hii ama nisome mwenyewe hapa? Hebu mpatie asome. Qur'ani 17 aya 85. Tunataka kumwangalia Muhammad kweli ni nabii wa Mungu kweli? Kama vile tunaambiwa tuache Yesu tumfuate yeye. 17 chapter 17 verse 85.
17 Inasema, na wanakuuliza habari ya Roho.
Inasemaje? Muhammad anaambiwa na Allah, wanapokuuliza habari ya Roho, sema
sema, Roho ni jambo lililohusika na Mola wangu Mwenyezi.
Yaani inahusika na Mola wake Mwenyezi, alafu
Mwenyezi Mungu. Nanyi hamkupewa katika ilmu, yani ujuzi, ila kidogo kabisa.
Yaani hawakupewa elimu au ujuzi kuhusu mambo ya nini ya roho, ila kidogo tu.
Nayo ni elimu ya vitu vinavyohusika na roho.
Umesikia? Ni elimu kidogo ya vitu vinavyohusika na nini?
Na roho.
Lakini hakupewa
roho.
Roho wa nini?
Wa Mwenyezi Mungu.
Sasa yale mambo ambayo Muhammad ataongea, kama hakupewa ujuzi wa roho wa Mungu ambaye manabii walimtumia wakinena haya yamenukuliwa katika Biblia. Sasa Muhammad ule roho anayenena naye ni roho gani aliweza kumfunulia? Maana maandiko mara nyingi utaposoma ni Roho Mtakatifu. Hata Yesu mwenyewe huyu, kwa nini tunamwamini? Yeye mwenyewe pia ametuonyesha good example. Roho Mtakatifu ndiye anamuongoza, Roho Mtakatifu ndiye anamfunulia. Kama kwa mfano ukisoma Luka ile 6:14, Yesu anaongozwa na Roho. Hebu soma hapo.
Luka 6:14.
4:14.
Biblia inasema, Simoni aliyemwita jina la pili Petro.
Inasemaje? Luka 4:14.
4:14. Sawa mwalimu. 4:14 Luka, Biblia inasema, Yesu akarudi kwa nguvu za Roho.
Inasemaje? Umesikia?
Akenda Galilaya. Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando.
Asante, na tuachie hapo tu. Habari imefika. Umeona sasa? Sasa kama huyu Muhammad hakuwa na roho wa Mungu, maneno haya yako ndani ya Qur'an. Alifunuliwa na nani? Waislamu wanadai ni wahai, yani ni maneno yametoka kwa Mungu, wahai, ambaye wengine wanabishana, wengine wanasema Qur'ani hii iliteremshwa moja kwa moja kutoka mbinguni, iliandikwa na malaika alafu ikateremshwa moja kwa moja kutoka mbinguni. Ukisoma hapa ndani unaambiwa kuna aya zingine ziliteremka Medina, zingine ziliteremka Maka. Sijui tunaelewana? Na wanasema ni mfumo kabisa, ilipomalizika, ilipoandikwa na malaika iliteremshwa Muhammad in full.
Hapa ndani ukisoma kidogo kidogo Maka, zingine Medina. Sasa which and which? Na swali nakuja, kama hajakuwa na Roho Mtakatifu, maneno haya yalitoka wapi? Maana Wakristo wamefundishwa hivi. Kitu kimoja hata nyinyi Wakristo mnisikize, hasa wakina mama. Na hii jalenga Muhammad tu, hata katika Wakristo manabii wa uongo ni wengi ambaye Yesu amewatabiri. Amesema hivyo katika kitabu gani? Kitabu cha Mathayo 24 ukianza 23 mpaka 25. Hebu soma hapo sikia, hata pia sisi tumeonywa.
Mathayo 24:23. Biblia inasema, wakati huo mtu akiwaambia, tazama Kristo yupo hapa au yuko kule, msisadiki.
Fika mpaka 25. Sikia maneno hayo. Mtu akiwaambia Kristo yuko hapa au yuko kule, msisadiki.
Kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule.
Umesikia?
Tazama, nimekwisha kuwaonya mbele.
Nimesha mbele. Ni mara ngapi hata hapa Kenya manabii wametokea? Niliona nabii mwingine alitokea kutoka Nigeria, nakwambia alidanganya watu pale uwanja wa Nyayo. Tena yule hata hahitaji elimu ama hekima yoyote. Mtu anakuja anasema kanisa yake ni ya wanawake tupu, tena wale wajaolewa ama wale wametalikiwa. Hebu niambie, nabii wa Mungu anaweza kutenga ni kitengo fulani cha watu na watu walijaa, na akachanga pesa akaenda zake. Mwingine akatokea nchi ya Amerika, akanasema kanisa lake anataka wanaume kwa wanawake waingie uchi. Kwa sababu gani? Watu walipomuuliza uliza, akasema hata Yesu mwenyewe alipozaliwa alikuwa uchi, nitakavikwa nguo ya kitoto. Akasema hata Adamu na Hawa walipofanya dhambi walijiona uchi. Akasema tena hata Yesu alipokuwa amesulubiwa pale msalabani pia alikuwa uchi, na watu wakajaa, lakini watu walienda mbio mpaka hiyo kanisa ikafungwa. Swali niulizeni, mnaposoma maandiko, kwa nini msijue huyu mtu anatudanganya? Ndio maana mada hii imekuja ya kuwasaidia wengi. Hebu tuangalie, hichi ni kitabu cha maisha Nabii Muhammad. Nataka kusoma sura yake ya kwanza sasa, maana lengo yake kuu hichi kitabu hichi. Nataka maana Waislamu wale labda watafuatiliza katika mtandao wasiseme tuna chuki na Uislamu, maana sisi vitabu hivi vimeandikwa na wasomi wa Kiislamu wanaitwa maulama na mashekh itajika, na wanategemewa sana kueneza dini ya Kiislamu. Kitabu hichi ni kizuri sana, na maana ya kuandika vitabu wale wasomi ni ujumbe, watu wasome ujumbe ufikie wengi. Sasa kitabu hichi cha nabii cha maisha ya Nabii Muhammad tunataka kusoma kwanza hii sura yake tu ya kwanza, kipengele chake cha kwanza. Sikiza habari hizi, inasema hivi: Mtume wetu Muhammad ni Mwarabu katika kabila la Kureshi, kabila bora kuliko kabila zote za Kiarabu, na katika ukoo wa Bani Hashim, ukoo wa kwanza katika koo nne zilizotukufu sana kwa Makureshi, na wa pili ni Bani Humaya. Waarabu wote waliokuwa wakiwaheshimu Makureshi kwa sababu Alkaba yao ilikuwa katika mji wao na katika mikono yao. Unasikia? Kwa hivyo ukoo gani wa Bwana Muhammad? Ni ukoo unajulikana kwanza, kabila Kureshi, ukoo wake inaitwa Bani Hashim, ndio ukoo wa Bwana Muhammad. Muhammad, watu wengi wasiojua historia yake, Muhammad ametokea katika kizazi cha nani? Cha Ishmael. Sasa ndio tunataka kuingia sasa Ishmael, kizazi cha Ishmael. Ishmael ni mtoto wa Ibrahimu aliyomzaa na mjakazi anaitwa Ajiri kutoka Misri, kama nakumbuka subject yangu ya kwanza. Na Waislamu wote dunia nzima wanaamini ya kwamba Waislamu wametokana na kizazi cha nani? Cha Ishmael. Nataka niweke hiyo point. Hebu nisomee hapo maelezo ya sura 37 aya yake ya 103 mpaka 105. Utaona kuna mahali nimeandika pale into bracket. Nataka unisomee tu maelezo pale, inamaanisha Waislamu wote dunia nzima wanaamini wametokana na kizazi cha nani? Cha Ishmael. Hebu soma hapo.
37 kuanzia aya ngapi?
Aya ya 103.
103 inasema, yaani
Utakuta kuna mahali nimeandika pale. Aha.
walipokuwa tayari wote wawili kufuata amri ya Mola wao, na Nabii Ibrahimu akamlaza mwanawe ili amchinje, Mwenyezi Mungu alimsamehe na akamkomboa mtoto huyo kwa mnyama. Na hapo ndipo ilipochukuliwa
Sikieni hiyo point. Aha.
Ilipochukuliwa sunna ya kuchinja mnyama katika Idul Hajj kwa Waislamu wote na ikadumu mpaka leo.
Aha. Aha.
MTUME Muhammad ni katika kizazi cha huyu Nabii Ishmaili ambaye alitaka kuchinjwa kisha akaokolewa na vile vile baba yake Mtume Bwana Abdalla.
Umesikia? Hata wachia hapo tu. Nilikuwa nataka hiyo point ili watu wote dunia nzima wasikie kwamba MTUME Muhammad ni katika kizazi cha nani? Ishmael. Tunaelewana? Kabla hujapumzika nisomee 29 27 Qurani. Sikia, ni kizazi cha nani? Cha Ishmael. Usisahau MTUME Muhammad ni kizazi cha nani? Ambao Waislamu wote dunia nzima wanaamini. Haya, soma hiyo 29 27.
29 27.
Sikia maneno haya. Tunaenda hapa sasa ni darasa, ehe.
Tasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu. Na tulimpa kumzaa Nabii Ishaka
Haya, huyo ni Allah anatamka kupitia kinywa cha Muhammad. Anasemaje? Tulimpa kumzaa Nabii Ishak.
na kumjukuu Nabii Yakubu, na tukauweka katika kizazi chake unabii na kumpa kitabu.
Aha. Nani huyo anaambiwa? Ni Ishmaeli ndio alipewa kitabu ama alipewa unabii ama ni Isaac?
Isaka.
Nani?
Isaka.
Na hiyo ni nini? Korani. Inasema nani alipewa kitabu na aliyopewa nini unabii? Isaac, si Ishmael.
Isaka.
Na tumesoma Ishmael kizazi chake ndio kimeleta nini? Uislamu. Sasa kama hakupewa kitabu, hakupewa nabii Ishmael, huyu Muhammad amekuwa nabii kivipi? Waislamu nafikiria nyote ulimwenguni mzima mnasikia. Nafikiria maulama mnasikia, mashehe mnasikia, wastadhi mnasikia na walimu mbalimbali mnasikia. Ni vitabu vyenu mmeandika nyinyi, sisi kazi yetu ni kusoma, ni kujuza na muambie Waislamu wa kawaida, maana mara nyingi ukweli unapojiri wanasema Muhammad anaonewa, anatukanwa, maandamano dunia nzima. Hapana, sisi tunasoma tu mlioandika ili ujumbe tufikie, na sisi umetufikia, na sisi tunasoma jinsi ilivyo ili ujumbe ufikie watu. Maana Mungu habagui, shetani ndiye ameleta ibada. Mungu anataka haki, watu wote wafikie nini? Pepo. Kwa hivyo unaona ya kwamba nani kapewa unabii na kitabu? Ishak, si Ishmael. Sijui tunaelewana. Unajua katika Biblia kuna kitu nataka watu wote waelewe. Mnaposikia neno Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaac, Mungu wa Yakobo, full stop. Kwani Ishmael hakuwa hapo? Mbona hakutajwa yeye? Sijui tunaelewana. Lakini ukisikia hata Mungu alipomtokea Musa katika kitabu cha Kutoka 3 kusoma yake ya 6, utakuta anamwambia pale maneno, mimi ni Mungu wa nani? Baba yako Ibrahim, Isaac na Yakobo.
Na Yakobo.
Hata pia Yesu alipokuja pia anaongea hivyo, Mungu ni Mungu wa Ibrahim, wa Isaac na Yakobo. Ukisoma Luka 20 aya yake ya 37 38. Kwa nini hakusema mimi ni Mungu wa nani? Wa Ibrahim, alafu aseme Ishmael, alafu aseme Yakobo? Why? Kwa sababu Mungu anaposema hivyo, Mkristo nikusaidie, hawa watu watatu. Watu wangapi? Watatu. Ndio Mungu Ibrahim, Isaac na Yakobo. Ndio Mungu aliweka kwao nini? Agano na ahadi. Agano na ahadi, si agano ya mdomo tu, mahali kutatoka manabii na mitume, na mwishowe ilikuwa kile kijiti kikitoka kwao. Baada ya kutoka kwa Ibrahim ilikuja kwa Isaac, baada ya kutoka kwa Isaac ikaja kwa Yakobo. Yakobo akawazaa wale 12 wanaume, lakini wanakuaga 10 na ngapi? Walikuwa kwa 13, maana alikuwa na mtoto mmoja mrembo sana anaitwa Dina. Hiyo watu wengi hawajui, lakini ninazungumzia kwa wale wanaume. Sasa wale wanaume, alikuwa mtoto wa Yakobo mmoja anaitwa Yuda. Pale Yuda ndio Yesu alitokea. Ndio unaona Ibrahim katika kitabu cha Mwanzo 12 Mungu anamuita, alafu anamwambia kupitia wewe dunia yote itabarikiwa. Ukisoma kitabu cha Mwanzo 12 aya yake ya kwanza na ya 5, dunia yote itabarikiwa. Kutoka huyo Ibrahim pia anakuja Isaac katika Mwanzo 26 aya yake ya 2 mpaka ya 5, tena anamwambia Isaac, vile baba yako alinitii mimi akatii amri zangu, na wewe pia utabarikiwa na dunia yote itabarikiwa. Kutoka Isaac anakuja kwa Yakobo 20 na ngapi? Anakuja pale kwa Yakobo 28. Ukisoma hii aya yake ya 13 15, pia unaona Yakobo anaambiwa the same same. Maana alikuwa anajua kupitia kizazi watakuja Waisraeli, kutoka hapo Israeli Yuda, kupitia hapo Yesu atatokea. Sasa Yesu ndio chuma sasa, ndio Mwokozi sasa. Sijui tunaelewana. Sasa angalia Ibrahim Kwa kuwa Mungu pia alikuwa amemnyima mtoto wake anayetoka kiunoni mwake na mke wake wa halali Bi Sara. Ibrahim kama mimi na wewe lazima tutaingia wasiwasi. Ibrahim akaharakisha vile maneno Sara alimwambia alale na mjakazi wake nani? Ajiri. Kuna watu wanakosea sana. Unakuta hata mchungaji hata amehitimu ama mwalimu anasema Ibrahim Ajiri alikuwa ni mke wake wa halali. Mwingine anasema Ishmael alikuwa ni mtoto wa Mungu wa halali. No, mimi nakataa katika jina la Yesu tena perfect. Kwani mimi kirukaruka huko nje niende nizae na mwanamke mwingine huko? Mtoto ndio ni wangu, sikatai. Lakini mtasemaje? Kwanza vile ni kanisa hili najua linafuata ukweli, kwanza mtanitenga. Kwani mnanitenga? Kwa sababu nimeruka. Sijui tunaelewana lakini.
Ndio.
So hakuna mahali Mungu ametamka na kinywa chake. Tafuta Biblia zote. Eti Ajiri ni mke wa Ibrahim. Mara nyingi Mungu alikuwa akitokea anamuita Ajiri mjakazi, mjakazi wako, huyu mwana wa mjakazi, mwana wa mjakazi. Soma Biblia uelewe, kwa sababu ilifika mahali wakati Isaac alikuwa bado hajazaliwa, Ibrahim kwa akili yake alikuwa anataka Ishmael ndiye abebe bendera ya kutoa unabii ama bendera ya kutoa nini mitume, lakini Mungu alikataa. Kwa nini Mungu alikataa? Mungu anakataa maana mimi si, yani Mungu si kama mimi na wewe. Mungu anaona mbali. Alijua kizazi cha Islam kitakuja, kizazi cha Ishmael kitaleta Islam, na Islam italeta shida katika kazi yake. Sijui tunaelewana? That's why you can see Mungu alimkataza Ibrahim, hapana kitu alisema tu Ishmael nitamfanya kuwa taifa kuu, lakini agano langu la milele nitaweka kwa nani? Na Isaac bado hajazaliwa, nitaweka kwa Isaac ambaye mke wako Sara atakuzalia, na huyu Sara wafalme watatoka kwake. Si maneno yangu mimi. Nisomee kitabu cha Mwanzo 17. Hebu anza 15, sikia uone vile Ishmael anakataliwa na Mungu. Alafu anza 15.
17:15. Mungu 17:15. Mungu akamwambia Ibrahimu, Sarai mkeo hutamwita jina lake Sarai,
Mungu akamwambia Ibrahim, Sarai mkeo hautamwita Sarai, maana wakati alikuwa tasa. Sasa ataitwa nani?
kwa kuwa jina lake litakuwa Sara.
Sasa atakuwa Sara.
Nami nitambariki, na tena nitakupa mwana kwake.
Atabarikiwa. Teremka.
Naam, nitambariki naye atakuwa mama wa mataifa, na wafalme wa kabila za watu watatoka kwake.
Unasikia? Unasikia? Twende.
Ndipo Ibrahimu akaanguka kifudifudi, akacheka, akasema moyoni, je, mtu wa umri wa miaka 100 kwake atazaliwa mtoto?
Akacheka. Kwake atazaliwa mtoto.
Naye Sara mwenye umri wa miaka 90 atazaa?
Unasikia?
Ibrahimu akamwambia Mungu, lau kwamba Ishmaeli angeishi mbele yako.
Ibrahimu akamwambia Mungu, sikia sasa. Anaposikia Ibrahim Mungu anamwambia atazaa, na shangaa yeye anaenda miaka zaidi ya 100, Sara miaka 90. Je, kutazaliwa kweli mtoto? Sasa anamwambia Mungu, afadhali basi huyu Ishmael, maana Ishmael tayari ashazaliwa. Afadhali Ishmael aende wapi? Aende, yani aende achukue bendera ya kutoa manabii au mitume. Lakini Mungu akamwambiaje? Sikia, Ishmael anakataliwa.
19. Mungu akasema, sivyo, lakini Sara mkeo atakuzalia mwana wa kiume, nawe utamwita jina lake Isaka, nami nitafanya agano langu imara kwake
Sivyo. Lakini Sara mkeo, umesikia? Isaac. Unasikia tena, si agano tu eti hey, agano imara kwake. Endelea.
kuwa agano la milele.
Tena agano la milele. Sikia, maana milele ni kitu kinaendelea, kina mwisho.
Nami nitafanya agano langu imara kwake kuwa agano la milele kwa ajili ya uzao wake baada yake.
Umesikia? Yaani kwa ajili ya uzao wa Isaac na tena baada yake. Sijui unasikia hiyo point? Yaani Mungu ana utaratibu, anataka uelewe. Atafanya agano imara tena la milele kwa Isaac na baada ya uzao wake, ambao kizazi cha Isaac si mnafahamu ni nani? Yakobo na wale wengine, wale vijana 12.
Sawa.
Unaona, kwa hivyo unaona pale Ishmael anakataliwa kabisa na Mwenyezi Mungu. Na Ibrahimu alifuatilizia maneno hayo kwa makini sana, hakuacha. Ndio unaona katika kitabu cha Mwanzo, teremka Mwanzo 25, soma aya yake ya 5 na 6. Sikia vile Ibrahimu alipokuwa anazeeka, anaona anakaribia kifo, angalia vile alitoa wasia.
Urithi. Sikia sasa maneno hayo.
Ibrahimu akampa Isaka yote aliyokuwa nayo.
Sikia basi, anafata amri ya Mungu yote, maana Ibrahim alikuwa mzee wa imani, mzee anapewa nyungu yote ya maneno ya Mwenyezi Mungu, akampa Isaac yote aliyokuwa nayo. Lakini hawa watoto wa Masuria, akikusudia watoto wa Ketura na watoto wa Ajiri, wakina Ishmael na wakina Midiani, wakapewa nini? Soma.
Lakini wana wa Masuria aliyokuwa nao Ibrahimu, Ibrahimu akawapa zawadi, naye akawaondoa katika mahali alipokaa Isaka mwanawe wakati wa uhai wake, waende pande za mashariki mpaka nchi ya Kedemu.
Wana wa Masuria akawapa zawadi tu, mtoto wake mzuri, yani Mkristo, uhai wake, wakaenda kule Sasa ukisikia upande wa mashariki wakaanaondoa Kanani, wanapeleka nchi za mashariki, kama vile mnasikia Saudi Arabia, Yemen, Iraq, Iran, mambo kama hayo. Ndio kile ndio kizazi kimeleta ile jamii Asia, mataifa kama nimetaja Iraq, Irani, Syria, Yemen, Qatar, Bahrain. Unaona, wakapelekwa huko. Wana wa nani?
Ibrahim.
Wana wa Ketura na wana wa nani? Wa Hajiri. Lakini Isaac akapewa yote. Sasa huyo Isaac ndio nani? Nataka kuambia dunia Isaac ni nani? Kitabu cha Wagalatia 4, nipatie hiyo aya 31 32. Sikiza habari hizi.
Galatia 4.
Huyo Isaac ndio nani?
Biblia inasema, ndiposa ndugu zangu, sisi si watoto wa mjakazi,
Inasemaje? Sisi si watoto wa mjakazi, sisi wa Kristo,
bali tu watoto wa huyo aliye muungwana.
Huyo mtoto aliye muungwana. Umemaliza haya?
Ndiyo.
Hebu soma hiyo 22, hiyo sura ya 4 22 23.
Sura ya 4 22.
Wagalatia.
Biblia inasema,
Nataka itaje maneno ya kiroho hapo.
kwa maana imeandikwa ya kuwa Ibrahimu alikuwa na wana wawili,
Kwa maana imeandikwa, alikuwa na wana wawili,
mmoja kwa mjakazi na mmoja kwa muungwana.
mmoja kwa mjakazi, mwingine kwa muungwana.
Lakini yule wa mjakazi alizaliwa kwa mwili,
Yule wa mjakazi akazaliwa kwa mwili,
yule wa muungwana kwa ahadi.
yule wa muungwana kwa ahadi. Unajua muungwana ni Sara, mtoto wake ni Isaac kwa ahadi, maana Mungu aliahidi. Unaona maneno
Mambo haya husemwa kwa mfano, kwa maana hawa ndiyo kama maungamo mawili, mmoja kutoka mlima Sinai lizaalo kwa utumwa, ambalo ni Hajiri.
Usemwa kwa mfano maungano mawili, mwingine Sinai, utumwa.
Maana Hajiri ni kama mlima Sinai ulioko Arabuni, umelingana na Yerusalemu wa sasa, kwa kuwa anatumika pamoja na watoto. Bali Yerusalemu wa juu ni muungwana, naye ndiye mama yetu sisi.
Hata wachia hapo. Umesikia? Sasa mara nyingi mnaposikia Yerusalem ni jina moja, lakini imebeba maneno mawili. Yerusalem maana yake mji wa amani. Mji wa amani. Yerusalem, mji wa amani. Ndio mama yetu sisi Sara, na ndio sisi kizazi chetu wa Kristo tumetoka. Na Ishmaeli kanyimwa nini? Kubewa bendera ya kutoa manabii. Sasa ni vipi watu wamekuta sahi dunia nzima ya kwamba watu wanatangaza Muhammad ni nabii? Sasa sikizeni niwaambieni maneno. Muhammad hata mimi naona hana hatia, hata Waislamu hawana makosa, hata dunia haina makosa. Nataka niwaambieni, kama mnajua unabii ndio mtajua hii maneno haya. Baada ya Rumi utawala wa nne kutawala ulimwengu, Rumi ilianza kutawala ulimwengu, Rumi ya kishenzi ilianza kutawala ulimwengu mwaka wa 1168, Rumi ya kishenzi, mpaka wakati Bwana Yesu alizaliwa, Rumi ikinatawala dunia yote. Maana kusoma vitabu vya historia vinakuambia Yesu alizaliwa between 4 to 6 BC. Lakini alipoendelea kuhesabu miaka mambo yalibadilika, tukatoka BC tukakuja AD. Sasa basi, Rumi ndio ilikuwa inatawala ulimwengu, na Rumi ilikuwa ina chuki sana na Yesu ama na Wakristo ama kizazi cha Kristo. Tunaelewana? Lakini na Rumi ilitawala dunia mpaka kule Israel, na wakatoa onyo kali, mtu wote atakayemwamini Yesu atauawa na taifa lao litachukuliwa. Wayahudi waliingia baridi, na ndio wakatoa makuhani wakati ule walikuwa wanafanya kazi kwa serikali ya Rumi. Sasa wanaenda kulingana na serikali, hawaendi kiroho. Na kitu kiliharibu sana ni wakati Bwana Yesu alimfufua Lazaro kaburini kwa siku ya 4. Wayahudi walikuwa kichwa ngumu, wametoa fitina wasimwamini Bwana Yesu, wakaenda mbio kwa Mafarisayo.
Wakawaambia, bwana, yule Yesu amefufua Lazaro alikuwa maiti siku 4. Sasa watu wengi wanaendelea kumwamini Yesu, tufanyeje? Baraza ikaitwa Sanhedrin, ilikuwa ya wahalifu. Wakasema tukiacha mtu afanye hivi, Warumi watakuja kutuadhibu na kuchukua taifa letu. Ndio bwana mmoja alikuwa Kayafa akasema, nyinyi hamjui kitu, inafaa mtu mmoja afe kuliko sisi sote kufa na taifa letu kuchukuliwa. Na hakujua ametamka ya kwamba ametabiri unabii ya kwamba Bwana Yesu ataja, atakufa, awakusanye watoto wa Mungu. Si maneno yangu mimi. Kusoma kitabu cha Yohana 11, ukisoma ile aya yake ya 46 52 utapata habari, lakini sitataka usome, maana kuna vitu ushahidi nataka kutoa hapa kudhibitisha Muhammad si mtume wa Mungu. Sasa Rumi hiyo iliendelea mpaka ikabadilika. Sasa ikatoka Rumi ya kishenzi ikakuja Rumi ya kipapa. Sasa hii Rumi ya kipapa ndio imeleta dhehebu inaitwa Catholic. Na wakati wa Catholic walikuwa wanataka kutawala ulimwengu, na wakakaa wakaona tutatawala ulimwengu vipi? Tumesimamisha papa kule, watu wengi waamini Roma ndio mahali pa kiroho, ndio kiongozi wa dini. Wakakaa wakashindwa, tufanye nini sasa? Wakajaribu kuwasaliti wale Wakristo walikuwa, wale manabii walikuwa, wale walikuwa wanasoma Biblia ya haki wakashindwa. Na Rumi kuna mataifa ambayo ilikuwa yako vikwazo, mengine yanapatikana hapa kaskazini, tunaelewana. Na baada tu kuangamizwa taifa lile, tayari upapa ulianza kutawala ulimwengu na dhehebu ile la Catholic, lakini wakaona bado wataweza kuzuia Wakristo wa kweli. Walikaa kule Vatican City wakatengeneza kitu inaitwa drawing board. Sasa tufanyeje? Ndio wakaenda kule Saudi Arabia, wakakuta mama tajiri sana anaitwa Hadija, ndio wakacheza naye game. Mama yule alikuwa na miaka 40 kabla bado hajaoana, kabla bado hajamuoa Muhammad, alikuwa anafanya biashara. Na huyo mama hakuwa peke yake, alikuwa na baadhi ya mapadi wa Kinasara ama mapadi wa Kikristo. Ndio wakakaa pale wakatengeneza plan, watafute mtu pale Maka wamwinu wale mapadi, lakini ni wa Kiarabu wanatumika pale, wainue mtu atakayekaa nabii awakusanye Waarabu wote dunia nzima, Waarabu wakiona watafata, na aanzishe dini mpya. Lengo ya hiyo dini ni kuwaangamiza Wakristo na Wayahudi, ili wakabidhi nini? Wakabidhi ile Yerusalem kwa utawala wa Papa. Papa atoke Vatican City aishi pale, na akiishi pale kama vile Yesu akanaheshimiwa na watu wote, Papa na pia ataheshimiwa. Hivyo ndio plani iliingia. Hadija akaambiwa acheze hiyo game, wakisaidiana na mapadri wengine, wakiongozwa na padri mmoja alikuwa msomi anaitwa Waraka bin Nawfal. Hiyo ndio jambo alilolifanya. Ndio naona Muhammad anapozaliwa tu, watu wa kwanza kumtaja Muhammad ni mtume. Ni kitabu hichi, siongee maneno yangu ama kwa nafsi yangu ama kwa chuki ya dini yote, ni ukweli, ili watu wa Mungu dunia nzima, kwa wale wanafuatilia hata kwa mitandao, wapate kujua maneno ni hakika tena hakika, kama vile kotini wanasema na ongea ukweli tena hakika, Mwenyezi Mungu nisaidie. Kitabu hichi si cha Wakristo. Angalia watu wa kwanza dunia nzima kumtaja Muhammad ni nabii. Angalia hapa uone alipozaliwa, sura hii ya pili ukurasa wa 6. Sikiza hapa, walikuwa ni mapadri na makuhani wa Kiyahudi. Hata sina Mungu wala si nabii, hao ndio walimtaja. Tunasoma inasema hivi, sikiza hii habari hii. Inasema hata siku ya 7 au ya 8 alifanya karamu kubwa, huyo babu yake Muhammad, akampa mjukuu wake jina Muhammad, yaani mwenye kushukuriwa kwa vitendo vyake vizuri. Jamaa zake walimuuliza sababu ya kumuita jina hili, aliwajibu kuwa anamtarajia afikirie cheo hicho cha kushukuriwa na kila mtu. Jina hili kabisa alikuwa moja likitumika katika nchi ya bara ya Arabu. Hata ilipokuwa karibu atajidhihiri mtume, mapadri, sikia, mapadri wa Kinasara, yani mapadri wa Kikristo, Kinasara ni Kikristo, na makohani wa Kiyahudi walikuwa wakikaa bara Arabu, walikuwa wakitayarisha majirani yao, wakiyatayarisha majirani zao wa Kiarabu waliokuwa wakiabudu masanamu, wakiwaambia karibu ataletwa mtume katika nchi yenu aibalishe hii ibada yenu mbovu ya sanamu. Ona sasa, mtoto bado mdogo, mapadri wanaanza kufanya nini? Kumtangaza ataletwa pale. Na kitabu hichi si Mkristo ameandika.
Unajua, nilipokuwa Muislamu tulikuwa tunafundishwa itikadi mbovu sana. Tunaambiwa mtu wowote asipokuwa wa imani yetu akiongea ukweli, hata ameandika kitabu gani tusikiamini, sipokuwa awe wetu. Sasa kitabu hichi ni cha Waislamu wenyewe, si chetu. Angalia sehemu ya kwanza, sehemu ya pili, sikiza. Padri tena mwingine wa kutangaza kwamba Muhammad padri tu, hata si Mungu bado. Angalia, na Muhammad bado ni mdogo. Hapa ni huyu padri alikuwa anaitwa nani? Padri Baria. Sikiza, inasema hivi: hata alipotimia miaka 12 mwaka wa 582 alisafiri tena pamoja na baba yake mdogo mwingine Bwana Abu Talibu. Safari hii waliazimia kwenda Sham, lakini walipofika Busra, mji wa kusini kabisa katika nchi ya Sham, alikutana na padri mkubwa wa Kinasara, yani wa Kikristo, jina lake Baria, ambaye alimkataza bwana huyu kusogea na mwanawe zaidi kuliko hapo. Akamwambia, mtoto huyu namuona ana alama zote za mtume aliyeambiwa kuwa atakuja. Haya, niambie, padri huyo tena, padri, si Mungu, si malaika, sijui tunaelewana. Na ni bado mdogo, ana miaka 12 na bado hajapata wae, hajapata utume. Sasa swali tunauliza dunia, walikuwa na nia gani hawa mapadri wanaanza kumtabiria mtoto mdogo huyu wa miaka 12 atakuwa mtume, tena si mtume wa dini yao wa Kikristo, ani mtume alete dini? Walikuwa na nia gani? Nia ni ile nimewaambia, vile nimesoma katika vitabu vya historia, hata mmoja iko hapa inaelezea vizuri kabisa. Padri mmoja anaelezea, alitoboa hiyo siri, dalili ya kumleta Muhammad ilikuwa kuna alete dini itakayepinga dini ya Kikristo na Wayahudi, ilete fujo, kukosekana amani Middle East, Papa aje akae pale atawale dunia. Na ndio unaona tena watangazia hamtapata amani pale Israel na Hamas mpaka lengo la ule bwana litimie. Never, hata muombe Amerika iingilie, labda amani ya Bwana Yesu ile aliyosema katika kitabu cha Yohana 14 20 na ngapi? 27. Akasema amani yangu nawapa, si kama vile dunia inawapa. Kama mtapata amani ya Yesu, mtii, mwache ibada ya masanamu, mwache mafundisho ya manabii uongo, amani itapatikana, na si hapa tu mtaenda peponi. Si propaganda hii. Huyo ni padri. Wengine tena sasa, baada ya kutoka hapo, padri wengine sasa wanakutana kikosi. Sikiza tena hapa sasa, ndo anamuidhinisha sasa Muhammad ni mtume kabisa. Angalia, nasoma hapa kipengele kingine, inasema hivi: Palikuwa na mwanamke tajiri sana katika mji wa Maka aliyokuwa akikodi watu kuchukua bidhaa zake kupeleka Yaman na Sham. Mwanamke huyu alikuwa anaitwa Hadija, vile nimewaambia, mwaminifu. Mtume alipomfikiria alitaka naye amchukulie bidhaa yake ndogo ili amuuzie Yaman. Waliagana kuwa atampa ngamia wawili. Hata aliporejea na faida kubwa sana kuliko alivyohitaji, alitaka akubali kumkodi tena, lakini safari hii alimtaka aende Shamu. Unaona ule mama sasa akamwambia, sasa usiende huko, nataka uende huko. Unaona mali anamwelekeza, na huyu mama usisahau ni Mkristo tena Mkatoliki. Hiyo point nataka uelewe, ujue ni Mkristo na ni Mkatoliki, na ndugu yake anaitwa Warqa bin Nawfal, padri mkubwa wa Kikatoliki. Sijui tunaelewana. Lakini sasa swali jiulize, wewe una akili yako timamu, ni nani aliwapa mapadri ruhusa kuteua mtu kuwa nabii? Tena nabii ataleta dini itaipinga yake. Wewe unaona inaingia na akilini? Hata hitaji chuo, hahitaji darasa, hahitaji mwalimu, wewe mwenyewe unafikiri unajaza, kuna ila hapo. Sijui tunaelewana. Aya, angalia, inasema lakini safari hii alitaka aende Sham na ujira wake uwe ngamia 4. Hii ndio mara ya pili yeye mtume kwenda Sham. Vile vile katika safari yake hii alikutana na mapadi wa Kinosara. Sasa ni wengi mapadi wa Kikatoliki ambayo walimuuliza sana sifa za mtume, mtumwa wa Bi Khadija aliyekuwa amefuatana naye kwa ajili ya kumtumikia. Mtumwa huyo aliwaelezea kila sifa zake, na waliposikia waliakinisha na wakamyakinishia kuwa atakuwa mtume. Yaani waliakinisha ama kumhakinishia ni kumhakikishia ama kumuwezesha ama kumutwiza Ile nini ya utume, bendera ya utume. Sasa hiyo ndo tunashindwa. Ndio naona ukisoma Qur'ani sura ya 4 aya yake ya 79 ambayo inasema hivi: wema uliokufikia umetoka kwa Mwenyezi Mungu na ubaya uliokufikia umetoka kwako mwenyewe. Umeyafanya mambo hayo mpaka yakafika hayo. Sisi tulikutuma kwa watu kuwa mtume na Mwenyezi Mungu ni shahidi wa kutosha. Swali na waulizeni dunia nzima, ni nani unafikiria anatuma mtu kwa watu kuwa mtume? Ni Mungu ama ni nani? Ni Mungu. Sasa kwa nini pale wanasema sisi tumekutuma kwa watu uwe mtume na Mungu ni shahidi? Ikiwa Mungu ndiye anatuma watu, anateua mtu anakuwa mtume, sisi itakuwaje Mungu ni shahidi pale? Hebu soma yenyewe usione kama nadanganya.
Nne ngapi mwalimu?
4:79. Sikia maneno haya. Muhammad anaambiwa hivyo, Inasemaje?
Tasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu. Inasema, wema uliokufikia umetoka kwa Mwenyezi Mungu na ubaya uliokufikia unatoka nafsini mwako mwenyewe.
Umesikia?
Umefanya mambo hata yakakufika hayo. Nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume na Mwenyezi Mungu ni shahidi wa kutosha.
Haya, ona. Ni kama mimi nichukue mtu hapa, sijui kama hii mfano mtanielewa. Hebu nataka watu wawili waje hapa. Watu wawili haraka haraka, huu mfano uingiane vizuri. Haraka sana, njoo. Very good. Njoo. Very good, very good. Nyinyi mbarikiwe sana. Sasa unaona, sasa unasikia huyu ndio Muhammad. Huyu ni Muhammad. Angalia hii waya usikanyageruka huku sasa. Sasa huyu Muhammad. Sasa sisi ndio tunamwambia mimi na huyu. Alafu tuchukue huyu msomi wangu ndio Mungu. Sasa tunaona anatuangalia. Sasa mimi ndio tunamwambia Muhammad, wema uliokufikia umetoka kwa Mwenyezi Mungu na ubaya uliokufikia umetoka nafsini mwako mwenyewe. Sisi tumekupeleka kwa watu uwe mtume na Mwenyezi Mungu ni shahidi. Sasa yule anaona. Sasa yule ndiye angestahili akupeleke, si sisi. Sijui tunaelewana. Anaendeni mkaa, nafikiri mfano umeingiana. Sijui tunaelewana lakini. Sasa angalia, ukitaka kudhibitisha kwamba bwana huyu si nabii, angalia katika kitabu cha Isaya 54 aya yake ya 17. Sikia maneno hayo hapo.
54:17 Isaya, Biblia inasema,
Inasemaje? Inasema
kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utauhukumu kuwa mkosa.
kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa. Kila Umesikia?
Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana na haki yao inayotoka kwangu mimi, asema Bwana.
Umesikia? Sasa swali na kuulizeni. Nasikia ahadi Mungu anawekea watumishi wake manabii, hakuna silaha itawagusa. Na ukisoma vitabu vya Kiislamu, hebu mmoja alija nitafutie pale, kuna kitabu kinaitwa Asili ya Majini, aje nitafutie hapo. Na hii pia inaitwa Upanga Mkali. Inamaanisha kwamba Bwana Muhammad, hiyo hapo tayari, hiyo tayari, hiyo iko hapo hiyo. Leta hizi, hata hiyo ndio nasoma ile historia hii. Angalia hivi vitabu. Sasa Isaya anasemaje? Mungu anasemaje? Hakuna silaha itatumwa kwa mtumishi wake ikamshika. Sasa angalia Muhammad, ukisoma kitabu hichi si chetu hichi. Hichi kitabu kinaitwa Ulimwengu wa Majini na Vituko Vyao, kimeandikwa na wasomi wa Kiislamu. Hichi hapa. Sasa angalia katika ukurasa wake wa 10, angalia maneno haya ya ajabu ajabu ambaye mtume huyu Bwana Muhammad alirogwa. Inasema hivi. Mimi hata nashindwa. Inasema hivi, na hii ni hadithi inatoka kwa huyu nani, Aisha. Najua Aisha alikuwa mke wa Muhammad mdogo. Inasema hivi, ndugu msomaji, na ni kosa kupinga kuwepo kuwa na uchawi, kwani uchawi ni jambo ambalo liko tangu kale kama ilivyoelezwa ndani ya Korani, na isitoshe hata mtume wetu Muhammad alilogwa kutokana na Bi Aisha. Sasa hebu niambie, kama mtume unayemtegemea Muislamu wewe, ama tuseme mtume wetu mmoja alirogwa, wewe unamtegemea je? Wewe si uko hatarini zaidi? Na Mungu amesema nini katika Isaya? Hakuna silaha itafanya nini?
Ushinda watumishi.
Umesikia maneno haya? Na hata kusoma pia kitabu cha Hesabu 23:23 inasema hakuna uganga ama uchawi juu ya Israeli, akilenga watu wake. Sasa kama mtume wa Mungu je karogwa, wewe unayemfuata utakuwa wapi? Sijui tunaelewana, lakini hizo ni dalili moja. Dalili nyingine, nipatie kitabu kinaitwa Alulu wa Majani, Alulu Alimajani. Hebu sikiza hii habari.
Huyu Muhammad sijui kiko pale, kama bado anatafuta pale kitabu kikubwa kile nilikuwa nacho jana, Halulu Almajani. Tunataka tusome hapo usikie pia taarifa ya Bwana Muhammad katika hichi kitabu cha Wakeze Mtume. Sikiza maneno ambayo Muhammad anasema hapo. Alipotoka katika lile pango la Jabali la Alulu Almajani, ile nilikuwa nasoma jana. Alipotoka katika ile pango la Jabali la, anasema nahofia nafsi yangu, ukurasa wa 10 na ngapi? 12. Nahofia nafsi yangu kuchezewa na mashetani na kuniharibu akili yangu na kunizuga. Hebu niambie. Yaani huyu ni mtumishi wa Mungu, nabii. Yes, God bless you. Unaona, huyu ni mtumishi wa Mungu, hanaaminika. Heti anachezewa nafsi yake na mashetani. Wapi? Katika pango la Jabali Hira. Ukisoma Qur'an sura ya 4 aya ya 163, maandiko yanasema hivi. Yaani Muhammad anaambiwa kama vile uliteremshwa uwai, ndio hawa manabii wakatajwa pale, manabii Nuhu, Ibrahimu, Musa, Daudi, Suleiman, Yakobo, wengi ndio aliteremshwa. Sasa katika hawa manabii katika Qur'an sura 4 aya ya 163, niambie ni nabii gani aliyopata utume wa mapangoni kama si Muhammad? Na ndani ya mapango ukisoma vitabu vingi, hata huyu Walagha aliyomtawaza Muhammad kuwa nabii anakuambia mapangoni kunakaa mashetani. Mapangoni kunakaa nini?
Mashetani.
Mapangoni kunakaa nini?
Mashetani.
Angalia kama uamini, hii hapa si kitabu changu kinaitwa nini? Upanga Mkali. Ni vitabu ambavyo vinaandikwa na wasomi wa Kiislamu, si sisi. Si kazi kusoma na kupitisha ujumbe, na tukulazimishi popote unaposikia ufuate. Ukikataa pia unakaa tu, maana Mungu ndio mhukumu. Kiama inakuja siku za mwisho. Angalia kitabu hichi kinaitwa Upanga Mkali, ukurasa huu wa 25. Hebu sikiza habari hizi, usikize makini ndio ujue hii habari umeletewa wewe. Inasema namna, sikiza habari inasema, Abdul ibn Masud amesimulia, tulikuwa pamoja na Mtume usiku mmoja, mara tukamkosa, tukamtafuta katika majangwa na mabonde, tukasema ametekwa au ameuliwa. Tukalala usiku mbaya waliowahi kulala watu. Kulipopambazuka tukamwona akija kutoka upande wa Ira. Tukamwambia, ya Rasulillah, yani Mtume, tumekukosa na tumekutafuta wala hatukukupata. Tukalala usiku mbaya waliowahi kulala watu. Mtume akasema, sikiza maneno ya Mtume. Mtume akasema, niliijiwa na muhitaji wa majini, nikaenda naye nikawasomea Korani. Na alikuwa anatoka wapi? Upande wa pango la Jabali Hira. Pale Waislamu wanadai huko ndiye alitokoa na malaika Jibril. Sijui tunaelewana. Yeye mwenyewe anakiri ameitwa na muhitaji wa majini. Ukiona hivyo ni mkuu wa shetani, mkuu wa pepo, aende awasomee Korani. Jamani, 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 wasikilizaji na wapendwa, hii dunia ina vituko. Hebu angalia vile watu wamepotea umma mkubwa kwa kufata mtu siye kabisa, dunia nzima. Haya, angalia kitabu kingine hicho. Tunatoa tu ushahidi kwenye vitabu vya Uislamu, maana vingi ni vyao hapa, wanaandika mashekhe. Na ninashukuru shekhe mmoja kule Tanzania. Huyu shekhe ni mzuri sana. Kuna wakati kulikuwa na mjadala kati ya Wakristo na Waislamu. Wakristo walitoa hoja nzito nzito sana za kuwalemea Waislamu. Mashehe wengine wakakasirika, wakawa wanachochea Waislamu wawapiga wale Wakristo kwa mabakora. Lakini shehe mmoja akatoka mwenye hekima na busara, si mashehe wote ni wabaya, wazuri sana, na wakiwa wachungaji watakuwa wazuri. Akawaonya wale mashehe, nyinyi mnafanya makosa. Nyinyi mnasema tusijadiliane na Wakristo ama tuwapige kwa bokora. Kwanza tutafungwa. Pili, vitabu hivyo wanatumia ni vyetu, si mashehe wenyewe tumeandika. Hawatoi maneno yao kwa kichwa. Na isitoshe, nyinyi mnatuambia tuache. Sisi ndio tunautetea Uislamu. Maana tukiacha kulingana na hivi vitabu mnaandika, Uislamu utakwisha. Na hatuna ruhusa kupiga mtu. Kuna uhuru wa kujielezea na kuna uhuru wa maoni na pia wanatoa ushahidi. Kwa hivyo sisi hatutaacha kufanya nini? Kuendeleza kutetea Uislamu. Na hii vitabu nyinyi mnaandika, na ni kweli. Sasa angalia uone maneno hapa. Sikiza pale, usisahau inasemekana aliitwa na mhitaji wa majini ama mkuu wa pepo ama mkuu wa majini kwenda kuwafundisha Qur'an. Na ni kweli ukisoma Qur'an 46 aya yake 29 mpaka 32, hata maelezo yake. Alipokutana na majini kundi kubwa, majini walisikiliza Qur'an vizuri, tena wakatoa jawabu nzuri hata kuliko Waislamu wenyewe. Akarudi kwa Waislamu akawaambia, wandugu zenu wa kijini walitoa jawabu bora kuliko nyinyi.
Si maneno yangu, nimesoma hivi vitabu. Qurani narudia 46 aya gani ya 29 hadi 32, ukisoma sherehe ama mchuzi ama maelezo yake. Kwa hivyo ukimwona Muislamu na jini ni wa imani moja kindugu, maana Qurani hiyo 49:10 inasema nyinyi nyote dunia nzima ni mandugu, waliosilimu wote ni mandugu. Sasa jini amesilimu pia Muislamu amesilimu, sasa tuwaiteje? Mtajaza wenyewe, sitaki kuongeza chumvi, pilipili, kachumbaru ama sukari. Sikiza taarifa hii pia hapa. Sikiza mpenzi, sikiza. Inasema hivi katika kitabu hichi kinaitwa Asili ya Majini, ukurasa 31 kipengele chake cha 4, inasema hivi: ibada kwa ajili ya Mwenyezi Mungu tu. Jambo hili limesababisha wasiokuwa Waislamu kuikashifu dini ya Kiislamu kwa kudai ni dini ya majini. Hatupingi, kwani majini miongoni mwao wako Waislamu na hawana kitabu ila Quran na hawana mtume ila Muhammad. Sasa jini ni jina la Kiarabu, ni viumbe ambaye vinawaona nyinyi hamuvioni, lakini jina swafi la jini ni shetani ama mapepo wachafu. Kitabu chao Quran, mtume wao Muhammad. Sasa ukiangalia kitabu ile cha Asili ya Majini ukurasa wake wa 20 kipengele chake cha pili pia inasema ni jambo baya Adam na Hawa walikosa kumsilimisha shetani na kumshawishi shetani aombe msamaha. Sipokuwa ni nani? Muhammad pekee ndiye alijaribu akamshawishi shetani akamsilimisha na kizazi chake wakawa Waislamu. Sasa my friend, when I told you yesterday, last day here, wakati mtoto wako anaolewa ama anaoa Muislamu, be careful. Catholic walifanya jambo baya sana. Ndugu huyu mimi nampenda sana. Jana tulikuwa tunabebana naendelea kumhubiri. Alinishuhudia kitu ambapo hata nilishangaa. Akaniambia ndugu, akaniambia mwalimu ubarikiwe sana. Umenifunulia mambo hata umenisaidia sana. Mambo yake huyu bwana huyu. Akaniambia wewe umenisaidia sana. Mimi hata kule shuleni nilikuwa nikisikiaga ala wanaomba hata nafunga macho naona ni Mungu wa kweli. Hiyo nimejua si Mungu wa kweli. Pili, mimi huyu bwana mnamuona hapa. Natoboa siri, sijui kama atakasirika, lakini nasema ukweli ili ujumbe ufike. Akaniambia mnaniona mimi. Mimi kwetu ni mtoto wa pekee na nilipendwa sana na nikaanza kusomea upadri. Na mapadri wanasoma kwa miaka 8 na si miaka 8, wanaenda mpaka miaka 12. Maana nilikuwa nataka kusomea nikaepa, nikaona wanafundisha watu blanketi tupu na shiti, nikaachana nayo. Wanafundisha miaka 12, lakini huyu bwana akaniambia ile kama amesoma mpaka miaka mingapi? 4, alikuwa aende 6. Lakini yeye mwenyewe pia kuna kitu nilimgusia akagutuka kwamba kumbe wale ndio wali launch nini? Islamic. Simama mwenyewe ushuhudie hapa. Njoo hata mbele ya kamera usiogope. Njoo uambie. Waislamu najua wanapotea wakiona kwamba Islamic ni dini ya Mungu, kumbe ni dini za Catholic. Huyu hapa, hebu ushuhudia mwenyewe mbele hao wakuone. Mpatie hiyo kinasa nini? Ongea kabisa tu tukienda kumalizia. Tumeambiwa, tumelazimishwa Muhammad ni nabii, tunaambiwa tuwapigwa, tuwalazimishwa. Kumbe hata Muislamu pole unayenifuatilia kusikia si maneno yangu, ni vitabu vyenu na ni historia tunasoma kwa wasomi wa dunia hii, ni uamuzi. Unajua mazoea ni kitu kibaya, lakini leo umejua. Kama umejua usikasirike, vuka sakafu. Lakini kama utabaki huko, baki huko, maana ni vitabu vyenu ndio vinasema, si mimi. Sema ndugu yangu, ilikuwa kweli nakusingizia? Ulikuwa unasomea Ukatholiki? Na je, Ukatholiki huo wana ndio walikubali wenyewe? Waambie, wanasikia watazamaji.
Okay, kusema ukweli, nilianza upadri na nikaufanya for 4 good years. By that time kulikuwa na category ya diocesan. So diocesan wanaenda 8 years. So nilifanya for 4 years, lakini mafundisho ya kule yalinishangaza.
Ndio wanataka wasikie sasa. Wakushangaza vipi?
Kule ulikuwa unaambiwa vizuri kuwa Uislamu ililetwa na Wakatoliki. Na sababu ni kuwa walikuwa na nia ya kuvuta wale ambao wanatoka katika ile njia ya Waarabu. Sasa ili waletwe pamoja, waliona ni njia nzuri ya kuanzisha Uislamu. Ndipo sasa tukiwa seminary tunafundishwa ya kuwa ni mapadri ndio walikaa na wakatenga Muhammad na akatumiwa kama chambo ili aweze kunasa watu wa kwao.
Na jambo ambalo tena linishangaza kule ni kuwa Wakatoliki wanafundishwa ya kuwa church traditions supersedes Biblia, kumaanisha kuna vituko ama naweza sema kuna mambo ambayo wanaamini na hayo mambo lazima yaweze kutendeka, na hayo mambo hayako kwa Biblia.
Unasikia?
Moja ni kuwa tukiomba tunastahili kuomba kupitia kwake mamake Yesu Kristo ambaye ni Mary, na kuna rosary ambao wanatumia.
Unasikia? Unasikia? Lozari.
Sasa ile rosary inasemekana kuwa Maria alipoaga yeye alipaa mbinguni direct, na akajitokeza siku moja kwa vijana watatu wakiwa wanaendelea na shughuli zao za maombi, na ndiposa hapo ndio rosary ikashukishwa na akawafundisha namna ya kuomba kupitia rosary.
Unasikia?
Na pia kuna mafundisho mengi kama Eucharist, meza ya Bwana, mkate wao ni duara, na hii duara inaashiria nini? Inaashiria ibada ya jua, kwa sababu ibada ya Wakatoliki ni ibada ya jua.
Ya jua. Ile sacrament.
Ndiposa hata siku ya Jumapili ilikuwa kwa historia siku ya kuabudu jua.
Jua.
So walipoianzisha
Inaitwa Mithra kwa lugha ya Kilatini.
wakaendelea na msingi huo na wakafundisha ya kuwa hayo mafundisho yana msingi zaidi kuliko Biblia, na wakaendelea kuchapisha vitabu vyao kuleta hali ya mizizi ama kusisitiza hayo mafundisho.
Nasikia?
Ndiposa katika kanisa la Wakatoliki kuna those additional books. So haya mafundisho yote chenye sasa ilinifanya nitoke huko zaidi kabisa, tulikuwa tunaambiwa tusioe. Na kwa nini tusioe? Tukioa ile nguvu yenye utakuwa unamtumikia Mwenyezi Mungu itakuwa chini, kwa sababu akili yako itakuwa divided. Unaangalia familia yako huku unaangalia mambo ya Mwenyezi Mungu. Na akatoa mfano kama Paulo. Na sasa walikuwa wanatuambia tusioe, na tukiwa pale ndani tulikuwa tunaona anasa ambazo zilikuwa zinatendeka kati ya hawa priests na hawa masisters, kwa sababu pale ndani tunaambiwa ya kuwa wale manan au sisters ni wanakaa kama wake wa hawa makasisi.
Mapadri na sisters.
So huku nje unaambiwa ya kuwa unaapa kuwa utaishi hiyo maisha ya celibacy, but in the real sense nyuma ya curtain
Nasikia?
si jambo ambalo ni kweli linaendelea. Na kwa sababu kabla hujakuwa padri kuna kiapo, na wakati wanafanya kiapo mnalalishwa chini, alafu mapadri ambao wako hapo kila mmoja ananyosha mikono na mnaombewa, na si maombi mazuri, kwa sababu naambiwa ya kuwa ukienda kinyume na dini then chenye tafanyika ni njia yako haitakuwa sawa.
Chini altare. Nasikia?
Ndio maana mapadri ambao wametoka, ukijaribu kutoka unakuwa mwenda wazimu, unashikwa na wazimu, njia yako haiendi sawa, because mapadri wanaapa, lakini manans huwa wapi? Ndio maana nana akishika mimba yeye anakuwa excommunicated na anaendelea na maisha yake, lakini padri ukiwa excommunicated, chenye nafanyika ni kuwa unabadilishiwa eneo la kudumu na unaendelea. So hiyo ndio jambo ambalo mimi nilipoiona nikasema hapana, mbona niape alafu baadaye kuna mambo mengine yatakuwa yanaendelea. So ukweli ni kuwa Sabato ni siku ya saba vile Biblia imesema, lakini hii maombi ya Jumapili ililetwa kwa sababu shetani pia alikuwa anataka kupingana na Mwenyezi Mungu, na njia nzuri ni kuleta confusion kati ya Wakristo na wasio Wakristo.
Na maneno yote anaongea walioleta ndio niko nawaambia hapa. Hebu tu nikusomee taarifa hapa, ama utasoma wasikie. Nataka tu nisomee hichi kipengele nimeinukua hapa, uone hizo vitu vyote unaongea imeandikwa na wanahistoria hapa zote. Soma hichi kipengele hichi na hichi na hichi, alafu tuachie hapo, uone tu.
Waislamu wakiamini Muhammad ni nabii alio, hapana.
A wealthy Arabian lady who was faithful follower of the Pope played a tremendous part in this drama.
Unasikia? Unasikia?
She was a widow named Adija. Her job was to find a brilliant young man who could be used by the Vatican to create a new religion
Sijui mnanisikia? Hii kanisa kwanza ni ya Kiingereza, hata sitaki afafanue, mnaelewa tu.
and became the Messiah for the children of Ishmael.
Unasikia?
She soon found young Muhammad and they were married under orders from the Vatican. Roman Catholic Arabs across North Africa began spreading the story of a great one who was about to rise up among the people and be the chosen one of their God.
Tena hiyo God, angalia, angalia hii ni small letter, ni God, si God in capital letter. Wewe angalia unaona ni miungu.
In a small letter. Islam and the rise of Muhammad was an intervention of the Catholic Church.
Hata wachia hapo, nafikiri point imefika. Sikuchosha sana, najua wewe ni mtu mkubwa sana, hata vile umesimama hapa mtu anakuita Jatelo. Sikuchoshe sana rafiki yangu. Nafikiri umesikia ushuhuda na mtumishi vile amevyosema. That's why napenda sana hii mambo ya semina. Nafikiri mnapata kitu. Sasa aya yangu ya mwisho katika hiyo Qurani hiyo, hakuna mahali popote Muhammad ametokewa na malaika ama ametokewa na nini ama amechaguliwa na Mungu. Sijui tunaelewana? Hakuna mahali pengi utakuta tu Muhammad anaambiwa sema, sema, sema. Haiendi hivyo. Angalia Musa katika pale mlima wa nini, ule mlima gani ule wa Midiani, Mungu alimtokea kupitia malaika akamchagua katika Exodus chapter 3. Sitaki usome Exodus chapter 3 verse 1 to 4. Mungu akamtokea, baada ya kumtokea akaongea naye, na ile ukisoma verse 6 to 10 Mungu anamtuma Misri, na hata Qurani inakubali kabisa Musa aliteuliwa, alichaguliwa vizuri sana. Tunaelewana? Aya, ukiangalia Ibrahim, Mungu akamtokea vizuri. Ukisoma Genesis chapter 6 verse 13 to 14, akaambiwa kwamba atengeneze safina awaonye watu, baada ya siku 40 mvua itanyesha. Kateuliwa vizuri kabisa, iko wazi. Ibrahim, Genesis chapter 12 verse 1 to 5, akatolewa vizuri katika nchi ya Haran, akaletwa Canaan na akaambiwa wewe ni mtumishi wangu, dunia yote itabarikiwa kupitia hii. Tuachane na hivyo. Isaac 26 Genesis verse 2 to 5 anateuliwa. Yakobo the same. Yeremia katika Yeremia chapter 1 verse 4 to 7 Yeremia anachaguliwa, anakataa, anasema Bwana siwezi kazi, mimi ni mdogo. Anaambia hata ulipokuwa tumboni mimi nilikuteua, usiseme wewe ni mdogo. Sijui tunaelewana, lakini vile Mungu anateua. Ukiangalia wakina Daudi, ukisoma First Samuel chapter 16 verse 1 to 10, Daudi Samuel anatumwa kwa nyumba ya Yese, wanaletwa pale watoto wote wanakosekana, wakina Nadabu, Shama wanakosekana, Daudi anatiwa mafuta. Unajua kitu kingine Waislamu wanashangaa, wapi hata Muhammad katokewa na malaika tu, atawacha na Mungu. Hii mambo ya pango la Jabali Hira, hii statement, hebu sikiza hii statement. Hii Waislamu ni Walaga ndiye alisema chunga isiyokuwa na malaika, maana mashetani mara nyingi wanakaa mapangoni, lakini wasomi wa Kiislamu wakabahatisha ni malaika alimtokea. Lakini Muhammad statement yake kulingana na wakeze mtume wakubwa na nawe ukurasa wa 12 anasema ni shetani. Sasa angalia habari hizi, msikize tu, sio eti ya kwamba natania. Angalia habari hizi. Hey. Nakwambia Wakristo kama sisi tukicheza sisi, sijui tutaenda dunia gani. Hebu angalia maneno haya. Kwanza angalia Hadija vile alivyozunguka. Kuna vitabu vikubwa vya wasomi, hata wacha za huyu Sheikh Abdallah Al-Farsi. Hivi wasomi za kina Ibn Kathiri na wasomi wengine kutoka Misri. Sikiza hizi vitu tu vile walizungumza. Hebu tuangalie kwanza hapa, baada ya Hadija kumwambia Walagha yale aliyojiri kule mapangoni na mumewe Muhammad. Sikia, akasema hivi Walagha, hadithi hii itapatikana katika kitabu nimepakua hapa, kinasema hivi: niletee bin Abdallah, yani Muhammad, nimuulize, nasikia maneno yake na kusema naye. Mimi nahofia asije kuwa yule aliyemtokea mle mapangoni, asije kuwa ni Jibril, asije kuwa ni Jibril. Kwa hakika baadhi ya mashetani hujifananisha naye na kuwapoteza baadhi ya wanadamu na kuwaharibu mpaka Mtu akafikiwa kiwango cha kupoteza akili baada ya kuwa mzuri akaharibika. Kitabu hichi kinaitwa Albidaya wa Niaya, juzuu ya pili, ukurasa wa 318, chapa ya H 1428.2007, chapa iliyochapishwa Misri. Hebu imagine. Angalia taarifa nyingine ya kusikitisha sana. Hii sasa hata ni ya uchawi kabisa. Inasema hivi: Hadija alipewa kipande baada ya sasa kutafuta kilichomtokea Muhammad kule, na ni vitabu vya wasomi wakubwa, tena narudia, wa Kiislamu hata kuliko akina Sheikh Bariwan na hawa wakina Alfaris. Inasema hivi: Khadija alipewa kipande cha karatasi na mganga mmoja ili ampe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama hali hii ilivyomfikia Muhammad inasababishwa na ugonjwa wa kichaa, basi atapona. Hadija aliporudi kwa mumewe akamkuta anasoma Qurani. Hadija akamchukua akaenda naye kwa yule mganga. Walipofika kwa mganga akamfunua mgongo wa mtume, akaona muhuri wa utume huko kati ya bega mawili. Haya, niambie, katika tafsiri hii kitabu hichi, hadithi hii inatoka, kinaitwa Tarikhul Khamis, juzuu ya kwanza ukurasa wa 284, na Arsiltul Alabia juzuu ya kwanza ukurasa wa 242, na Asirtul Nabiwia juzuu ya kwanza ukurasa wa 82. Haya, niambie, katika taarifa hii nani amkubali Muhammad ni mtume? Sijui tunaelewa. Karatasi peleke kwa mganga. Hata aliporudi kwa mtume akufungua, anaona maandishi ya Qur'an mgongoni. Jamani, ndio naona Qur'an kuna vitu, kuna sura unaweza kusomea hapo jini likaja na ukaongea na jini na ukalituma kwa watu, kama sura Al-Baqara. Ukisoma jini linakuja. Sasa itakuwaje jamani? Hata majini wenyewe kwa kitabu hii imesema Qur'an ni kitabu chao. Tuwe makini sana tunapoishi Mombasa, tuwe watu wa maombi, tumweke Yesu vizuri. Na sana sana narudia, usiku jaribu kutafuta wakati kuanzia saa 6 mpaka saa 10 usiku, jaribu kutafuta wakati wa kuomba. Viumbe hivi ambaye Muhammad amevisilimisha viko hata misikitini, ni viumbe hatari sana. Na kuuliza Waislamu wamegawanyika kundi mbili. Wanasema majini ni wale wanamcha Mungu, mashetani ndio wale wabaya. Huo ni uongo kabisa. Ndio unaona ukisoma Qur'ani sura ya 6 aya 130, viumbe hivyo vyote Allah anasema ataviangamiza vyote tena. Yaani haieleweki. Yaani Allah haieleweki. Na waunga mkono tena atawaua. Lakini Mungu wetu ni mmoja. Tukisoma Yakobo 4:10, yaani Yakobo 4:7 inasema mtiini Mungu, mpingeni shetani. Mtiini Mungu, mpingeni nani? Shetani. Sisi msimamo wetu ni hivyo. Yaani wale wanaswali nao, sisi kazi yetu ni kuwafukuza. Maana ni viumbe vilifanywa nini? Vilifukuzwa mbinguni. Hata Qur'ani yenyewe inakubali kusoma 15:34 hadi 35. Vilifukuzwa na vikalaniwa mpaka siku ya mwisho wa dunia, wakati wa hukumu. Yesu anakuja kuhukumu ulimwengu. Sasa itakuwaje kabla siku ya hukumu imefika, Muhammad anakuja na visilimisha vinakuwa Waislamu? Mtihani na kuachia wewe mwenyewe. Mungu awabariki na aendelee kuwalinda na muendelee kuambiana na muendelee kuja, na wale wanasikiza muendelee kusikiza na mtoe uamuzi wa kutosha. Na kama umeamua kweli kumfata Yesu, mfate Yesu kweli kweli, na utafute kanisa la kweli laye muamini Kristo ni Bwana na Mwokozi, naye batiza ubatizo wa maji mengi, naye amini amri zote 10 bila kuacha moja ikiwa ni ya Sabato, na naye mafundisho yote ya kweli, naye amini miujiza ya kweli bila pete, bila maji, bila kitambaa. Na uwe ni mtu wa kuomba, maana nyakati za mwisho shetani hampendi mtu anayesimamia ukweli. Kuna mtu ana swali kabla tujaomba? Sijaita wazee wafunge kwa dua. Kuna mtu ana swali? So unatoka hapa una wasiwasi, umeogopa, si itakuwaje? Si itakuwaje? Wewe uko mkononi mwa Yesu. Ukishajua ukweli, basi Yesu uko naye. Okay, bila shaka naona mmenyamaza kimya, maana leo mmeona vitu vingine vya ajabu ajabu mko mjaviona kuanzia leo. Mungu awabariki. Nitaita mzee wa zamu je tufungie kwa sala.
Mtakatifu, mtakatifu Mungu ishie milele. Tunakushukuru kwa sababu ya kutuleta hapa na ili tuweze kusikia mafundisho yako. Umemleta mtumishi wako katika nyumba hii na haswa katika wakati huu Ili aweze kutufunulia mengi ambayo umezungumza naye kwa ili aweze kutufikia sisi. Asante kwa nafasi ya kipekee ambayo umetupatia. Asante kwa sababu umemvuvia mengi, na kadri ambavyo anavyozidi kutuonyesha, kutupatia ujumbe uliotoka kwako, Mungu Baba uweze kumkumbuka. Tunajua kwamba anajinyima ili aweze kuupata ujumbe huu sawa sawa, lakini Mungu Baba mkumbuke nyakati hizo zote ambazo amejitenga, na wakati ambapo anakuja kuzungumza nasi tujue kwamba ujumbe huu haswa ni wetu. Asante kwa wale wote ambao wamesikia huu ujumbe, na uweze kutusaidia ili tujiandae kwa ajili ya ujio wako wa mara ya pili. Wakumbuke wote ambao wako hapa na familia zao, na wote ambao ni wa kanisa hili na mahali popote ambapo watu wamekongamana katika juma hili la AMR. Mungu Baba uweze kuzungumza na mioyo yao. Tuandae tunapotoka ili tuweze kurudi hapo kesho. Katika jina la Yesu tuomba na kuamini.
Amen.
Amen.